Ama an nasifahu bisifati rabb, ama tukimsifu Mtume Muhammad kwa sifa ambazo ni za Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala, wa biannahu sallallahu alayhi wasallam ya'lamu alghaiba, na kama vile tunavyosikia ya kuwa Mtume Muhammad miongoni mwa sifa zake anajua hadi mambo ya ghaibu, jambo ambalo si kweli hata kidogo. Hajui hata si ya kesho, hata ya dakika 5 mbele. Mtume Muhammad mjuzi, anajua ghaibu mpaka siri za ndani za Allah katika Lauhul Mahfudh anajua, jambo ambalo si kweli hata kidogo. Huko ni kumwonea Mtume Muhammad, huko ni kumponza Mtume Muhammad, huko ni kumkosea Mtume Muhammad. Mama mmoja katika zama zake alikuja kumsifu kwa mashairi mbele yake, kamsifu kamsifu, akavuka mipaka akasema, wafina nabiyun ya'lamu ma fil ghadi, na hapa mbele yetu tuna mtume anayejua mambo ya kesho. Mama akaona hizi ni sifa, ndio kumpenda mtume. Kama ambavyo baadhi yetu tunakosea tukidhani tunampenda mtume, huko ni kumsifu mtume. Mtume akasema dai anki hadha, stop hapo hapo. Haya maneno kusema mie najua mambo kesho, yaache, mi sijui kesho, sijui mie.
Sasa tuangalie zile aya ambazo kwamba ziko katika Qur'ani zenye kueleza masala ya ghaib na hadithi. Masala haya aliulizwa al-Imamu an-Nawawi, aliulizwa. Sasa tumuulize al-Imamu an-Nawawi, aliulizwa masala haya, ma maana qawlihi ta'ala qul la ya'lamu man fi as-samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, wa qawlu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la ya'lamu ma fi ghadin illa Allah, wa ashbahi hadha min al-Qur'ani wal hadithi. Na ni nini maana ya mifano wa aya kama hiyo na hadithi? Al-Imamu an-Nawawi aliulizwa, aljawabu sasa Imamu Nawawi ajibu, maanahu, maana yake la ya'lamu dhalika istiqlalan, hajui hilo istiqlalan, ile dhati, kwamba kwa nguvu zake ili kumiliki ndio hajui. Yani apendelea bitalimi llahi lighairihi jaizun, apendelea kufundishwa na Mwenyezi Mungu mwingine jaizun, yafaa. Haya ni masala ambayo kwamba lazima mtu ayafuatilie, aende akafanye bahthi kwa uzuri, asome ndio atayafahamu, lakini si kuropokwa tu juu ya mimbar kwa maneno ambayo kwamba yasiokuwa na mwelekeo.
Hajui hata si ya kesho, hata ya dakika 5 mbele.
Wa amma ma atla alayhi Allahu min umuri alghadi, mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alomuonyesha mtume kutokamana na mambo ambayo kwamba yatatokea kesho. Fa akhbara anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na mtume akatolea habari. Fakathiru, ni mambo mengi sana. Mufahamun fi kutubi alhadithi wasiyari, zilojazwa katika vitabu vya hadithi na vasera. Kama jaa fi durusi Sheikh Aidh al-Qarani faqama Malik ibn Auf an-Nasri sayyidu Hawazina wa kana sha'iran labiban wa khatiban wa fasihan, faqala, akasema Malik ibn Auf, ya Rasulullah, e mtume Mwenyezi Mungu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, idhan li an aqula abyatan. Aomba ruhusa kwa mtume ili apate kuzungumza, ili apate kusoma zile mashairi ambayo kwamba alomtungia mtume. Mtume akamruhusu. Qala Malik ibn Auf akasema, ma in raaitu wa ma sami'tu bimithlihi fi nnasi kullihim kamithli Muhammadin a'ta wa ajzala linnawali idha ijtudi wa mata tasha yukhbirka amma fi ghadin wa idha alkatibatu arradat anyabaha bisamhariyi wa darbi kulli muhannadin fakaannahu laythun ala ashbalihi wasta alhabaati khadirun fi marsadin wa mata tasha yukhbirka amma fi ghadin, na popote unapotaka, yukhbirka, hukupa habari wewe Muhammad, amma fi ghadin, mambo ambayo kwamba yatatokea kesho. Hii ni ghaib. Sahaba kama huyu ambao kwamba ni Malik ibn Auf amsifu mtume mbele yake kumwambia kwamba popote unapotaka wewe basi Muhammad anakupa habari wewe mambo ambayo kwamba yatatokea kesho. Sasa huyu sahaba alipomaliza kusoma mashairi yake mbele ya mtume, fastahsanaha sallallahu alayhi wasallam, Mtume akazionea uzuri yale mashairi. Faqala madha turidu ya Malik, Mtume akamwambia wataka nini Malik? Wa fi tarikh Dimishq, katika riwaya ilivyokuja katika tarikh ya Dimishq, qala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume alimwambia khairan, kheri, umefanya uzuri. Mtume ana raha. Wakasahu, Mtume akamvesha yeye, Mtume akainuka akamvesha akamtuza. Sasa ikiwa ni shirki kusema kwamba mtume ajua ghaib, swahaba amwambia, athibitisha mbele ya mtume kwamba mtume ajua ghaib, kisha mtume akubali shirki ile mbele yake, aifurahia shirki kama ile, kisha ainuke aende akamtuze. Hebu jamani, kama maneno kama haya tuyatie katika vipimo vya kiakili, yaingika akilini kweli? Shirki ifanywe mbele ya mtume na mtume aikubali, kisha ifanye uzuri, ainuke amtuzole sahaba. Tufikirieni jamani, kabla ya kuzungumza, ili tujue ni kitu gani ambacho kwamba tunachokizungumza. Ma hukmu Ibn al-Qayyim, amushrikun huwa am kafirun? Ni ipi hukmu ya Ibn al-Qayyim? Ni mushrik ama ni kafir? Liannahu athbata al-firasata libni Taymiya, kwa sababu amethibitisha firasa ya Ibn Taymiya, wal haqiqata, na uhakika, likalimatin ghaibiyya, kwa maneno ambayo kwamba ni ya ghaib. Natoka al-Harrani, ambayo kwamba alotamka al-Harrani bin Taymiya. Wama hukmu al-Harrani bihadhihi al-kalimat, na ni ipi hukmu ya Ibn Taymiya katika zilma hizi, yani katika kuzungumza maneno haya ya ghaib. Wa qabla al-kulli, kabla yote hayo, ma maana al-firasa? Kwanza firasa ni nini? Fi lugha, katika lugha kwanza, kabla kuthibitisha kuingia katika kitabu kueleza Ibn al-Qayyim kuithibitisha firasa ya Ibn Taymiya, kwanza tuulize ma maana al-firasa, nini firasa katika lugha? Fa fi kitabi at-ta'rifati liljurjani qala, katika hichi kitabu asema alfirasatu, firasa fi lughati, katika lugha, atathabut wan-nadharu, ni kuthibitisha na maono. Wa fi istilahi ahli alhaqiqa, na katika istilahi mukashafatu lyaqini, ni kuwekea wazi yaqini, wa muayanatul ghaibi, na kuona, yani kujua mambo ya ghaib. Wa min huna, mpaka hapa sasa, naqulu, tutasema man yadda'i alfirasata li ahadin, yule mwenye kudai firasa kwa mtu yoyote, faqad idda'a muayanata alghaibi, hakika mtu huyo amedai kujua kwa mambo ya ghaib, kama fi ta'rifati liljurjani, kama ilivyokuja katika hicho kitabu tulivyoelezwa maana yake. Fanaqdiru an naqula Ibn al-Qayyim idda'a muayanata alghaibi libni Taymiya, twaweza kusema ya kwamba Ibn al-Qayyim amedai ya kwamba kuona kwa ghaib, yani kujua kwa ghaib Ibn Taymiya kwamba ajua ghaib, kama namna ilivyokuja manasu qawlihi fil Mustadrak ala majmu'i fatawa Ibn Taymiya, juzu ya kwanza safha ya 154 li Muhammad bin Abdurrahman bin Muhammad bin Qasim. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim ni mwanafunzi wa Ibn Taymiya, asema waqad shahadtu min firasati Sheikh al-Islam rahimahullah umuran ajiba, hakika nimeshuhudia kutokamana na kuona kwa ghaib Ibn Taymiya mambo ambayo kwamba ni ya kiajabu. Wama lam ushahidhu minha a'dham wa a'dham, na yale ambayo kwamba sikushuhudia ni mambo makubwa tena ni makubwa sana. Wa waqa'i'u firasatihi, na kutuka kwa kuona kwake mambo ya ghaib, tastad'i, itapelekea sifran dhakhman, kutungwa kitabu kikubwa. Yani ile ghaibu ambayo kwamba alikuwa akijua Ibn Taymiya, lau itatupelekea sisi kuandika kitabu, basi si kitabu kidogo, ni kitabu kikubwa sana, kwa sababu ni mambo mengi sana ya ghaibu ambayo kwamba Ibn Taymiya alikuwa akiyajua na akiyazungumza. Ikaendelea, thumma akhbara an-nasa wal umara. Ibn Taymiya sasa hapo awapa habari watu na maamiri sanata 702 lamma taharrakat at-tataru, walipotaharaki wale matatari, wakasadu shama, wakaikusudia Sham. Akasema anna dairata wal hazimata alaihim, ya kuwa kushindwa ni kwa wao matatari, yani watashindwa. Wa anna dhafra wan nasra lilmuslimina, na kuwa ushindi na nusra ni kwa Waislamu. Wa aksama ala dhalika akthara min 70 yaminan.
Ibn Taymiyyah akaapa kwa hilo zaidi ya yamini 70, aliapa zaidi ya yamini 70 kwamba matatari watashindwa na Waislamu watashinda. Fayuqalu lahu, Ibn Taymiyyah akaambiwa, qul insha Allah, basi sema insha Allah. Fayaqulu, Ibn Taymiyyah akasema insha Allahu tahqiqan la ta'liqan, insha Allah ya uhakika, la ta'liqan, yani si ile insha Allah labda pengine haitokuwa, tahqiqan itakuwa. Na mu'min yoyote katika insha Allah anaitakidi hii ta'liqan, kwa sababu kitakufanya jambo lolote unasema insha Allah, unamwachia Mwenyezi Mungu, yawezekana liwe au lisiwe, unamwachia Mungu, sio ya tahqiqan. Lakini Ibn Taymiyyah insha Allah yake akasema insha Allah tahqiqan, insha Allah ya uhakika, hata akisema insha Allah hivyo hivyo tashinda, si insha Allah ya kubahatisha. Wasami'tuhu, nikamsikia, yaqulu dhalika, akisema hilo. Qala falamma aktharu alayya, sasa ilipokuwa walipofanya wingi kusema, qultu, nikasema, Ibn Taymiyyah asema la tukthiru, msifanye wingi bana kusema kataba Allahu fi lawhil mahfudh, Mwenyezi Mungu ashaandika katika lawhul mahfudh. Ibn Taymiyyah ajua mpaka yale ndio katika lawhul mahfudh, ayajua Ibn Taymiyyah zote zile siri za Mwenyezi Mungu azijua Ibn Taymiyyah. Innahum mahzumuna fi hadhihi alkarra, kwamba hao matatari ni wenye kushindwa. Akaapa zaidi ya yamini 70, na insha Allah yake ikawa ni ya tahqiqan, na isitosha akathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu ameandika katika Lauhul Mahfudh kwamba matatari watashinda. Hii ni ghaib ambayo kwamba Ibn Taymiyyah anaieleza. Wa akhbarani ghaira marratin, Ibn al-Qayyim asema, na akanipa habari mimi isokuwa mara moja Ibn Taymiyyah, bi umurin batinatin, tena kwa mambo ya undani, takhtassu bi, ambayo kwamba yanihusu mimi, mimma azamtu alayhi, ambayo kwamba niliazimia, walam yantiq bihi lisani, wala haukutamka ulimi wangu. Yani mambo ambayo kwamba yanihusu mimi niliazimia, haukutamka ulimi wangu, sikuyasema. Ibn Taymiyyah tayari akawa yajua. Yani hata ukiketi Ibn Taymiyyah tayari akujua tu ile nini unachokiwaza, Ibn Taymiyyah tayari anajua. Wa akhbarani bibadhi hawadith kibarin tajri fi almustaqbal. Wa akhbarani, na kanipa habari mimi bibadhi hawadith kibarin, kwa mambo yenye kuzuka ambayo kwamba ni makubwa, tajri fil mustakbal, ambayo kwamba yatapita mbeleni. Walam yuayyin awqata, lakini hakuainisha wakati wake. Waqad raaitu ba'dhaha, lakini nimeona baadhi yake. Wa ana antadhiru baqiyataha, na mimi na mwenye kusubiri yenye kubakia. Sasa ndugu zangu Waislamu, nadhani mmesikia na ushahidi niliotoa katika Qur'an, na ushahidi ambao kwamba nilotoa katika kitabu, maneno ambayo kwamba yanathibitishwa na mwanafunzi wake ambao kwamba ni Ibn al-Qayyim kueleza ya kwamba Sheikhul Islam Ahmad Ibn Taymiyyah anajua ghaib, na ghaib ni kitu kilichofichika. Lakini Ibn al-Qayyim analithibitisha hili kwamba Ibn Taymiyyah anajua ghaib, si ghaibu kulijua tu jambo lilofichika, anajua mpaka siri za Mwenyezi Mungu yaliyoandikwa katika Lauhul Mahfudh anayajua. Sasa kwa mujibu wa mazungumzo haya, ayuha almushahidun, Alharrani yukhbiru bima fil ghaibi wa yuthbitu hadha Ibn al-Qayyim. Ibn Taymiyyah anathubutisha mambo ambayo kwamba ni ya ghaibu yalofichika, anayathibitisha kwa Ibn Taymiyyah kwamba anajua. Fabnu Taymiyyah aula minan nabii, Ibn Taymiyyah ni mbora kuliko mtume. Yani Ibn Taymiyyah awe ni mbora kuliko mtume, kama namna ambavyo kwamba mlivyomsikia Khatwibu wa Vete Nari adai ya kwamba Mtume Muhammad hajui licha ya kesho, hajui hata ya dakika 5 mbele.
Hajui hata si ya kesho, hata ya dakika 5 mbele, hata ya dakika 5 mbele.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mtume hajui hata ya dakika 5 mbele, lakini Ibn Taymiyyah ayajua mambo ambayo kwamba mpaka yaliyoandikwa katika Lauhul Mahfudh. Sasa Ibn Taymiyyah ni mbora kuliko mtume, ana daraja kubwa kumliko mtume. Sasa kwa mujibu wa mazungumzo haya, Ibn Taymiyyah atakuwa ni mushrik. Ibn Taymiyyah anaweza kuwa mushrik kwa mujibu ambao kwamba wa maneno haya ambao kwamba Ibn al-Qayyim al-Jawzi athibitisha firasa Ibn Taymiyyah kwamba anajua mambo ya ghaib ambao kwamba ni mambo yaliyofichika, anaweza kuwa mushrik. Lakini huyu hawezi kuwa ni mushrik. Lakini njoo mpenzi wa maulidi atunge kasida Za kumsifu mtume kwamba anajua ghaib, tayari anaambiwa ni mushrik. Lakini Ibn Taymiyyah hapa haambiwi ni mushrik. Kuwe ni waadilifu, nyinyi hamuna amana katika ilmu, usawa ni lazima mueleze. Ama tukiendelea kuthubutisha ya kwamba mtume ajua ghaib, na maajabu mengine ni kwamba ni mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa habari katika vita vya Badri, nani ambaye kwamba atauawa. Vita havijapiganwa, mtume ajua tayari nani atakayekuuawa, na anajua huyo atakayekuuawa ataangushwa sehemu gani. Yote mtume alikuwa ajua. Kwa nini nasema hivyo? Dalili ni hini. Fakana kama qala wa fi sahihi Muslim, nenda katika sahihi Muslim, hadithi ambayo kwamba ni sahihi katika sahihi Muslim, kafungue utakwenda kupata an Anas, hadithi iliyopokewa na Anas qala, asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema hadha masra'u fulanin wa yadh'u yadahu ala al-ardi hahuna hahuna. Mtume alikuwa akiweka mkono katika ardhi, akiweka mkono wake akisema hadha masra'u fulanin, hii ni ndio sehemu ya fulani atakayekuangushwa katika vita vya Badri. Akiweka mkono katika ardhi mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweka mkono kwenye ardhi na kusema hapa ndipo ataangushwa fulani, akimtaja kwa jina, ataangushwa hapa katika vita vya Badri. Havijapiganwa vita, vitapiganwa kesho. Mtume leo anaweka mkono kwenye ardhi na kusema kesho fulani ataangushwa hapa. Sikiliza sasa, qala fama mata ahadun an mawdi'in yadi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hakuepuka mtu yoyote sehemu ile ile aloweka Mtume sallallahu alaihi wasallam mkono wake. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Angalia miujiza ya Mtume Muhammad, namna ambavyo kwamba ilikuwa ajua ghaib. Vita hazijapiganwa, vita hazijapiganwa kabisa. Mtume anaweka mkono kwenye ardhi na kusema kesho vita vikipiganwa fulani ataangushwa hapa. Na hakuepuka yule mtu ambaye kwamba Mtume alomtaja kwamba ataanguka sehemu ile, hakuepuka, isipokuwa vita vilipopiganwa alianguka sehemu ile ile ambayo Mtume aliweka mkono. Miujiza ya Mtume ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alompatia kujua ghaib. Leo khatibu wa Vete Nari kwake inakuwa ni jambo kubwa sana, anaona haiwezi kuingia katika akili ya kwamba Mtume Muhammad ajue ghaib. Hajui hata ya dakika 5 mbele.
Hajui hata si ya kesho, hata ya dakika 5 mbele, hata ya dakika 5 mbele.
Na kuomba nenda kasome vizuri upate kumjua Mtume. Nenda kamsome vizuri Mtume, ndio utamjua ya kwamba Mtume ajua ghaib, ambayo kwamba ni ghaib ya muqayyad. Ama ile ghaib ya mutlaq na istiqlali, ile ni ghaib ya Mwenyezi Mungu, lakini ghaib ya muqayyad ni ghaib ambayo kwamba ya Mtume alofundishwa na kupatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Elimu ni bahari, na kuomba nenda kasome. Hujafikia mwisho wala hujafikia katikati wala robo, hata ushuru min al-ashar bado hujafikia. Kasome vizuri. Katika tafsiri ni kama mtakavyokumsikia namna atakavyokusoma hivi sasa, kisha atatafsiri, msikizeni.
Walidhalika Hassan ibn Thabit anasema wadamma al-ilahu isma an-nabiyyi ila ismihi, na Allah ameunganisha jina la Mtume Muhammad na jina lake mwenyewe.
Nadhani nimemsikia vizuri sana namna alivyosoma na kutafsiri. Hapo umekosea fi kalimati dhamma, yani wewe katika kutafsiri kwako fakulta dhamma bimaana wasala, hivyo sivyo, umekosea wewe, umemaanisha bimaana wasala.
Wadamma al-ilahu isma an-nabiyyi ila ismihi, na Allah ameunganisha jina la Mtume Muhammad na jina lake mwenyewe.
Waswawabu bimaana Jamaa amekusanya, ndio maana yake dhamma, bimaana jamaa amekusanya, si waswala. Jirekebishe pia katika upande wa tafsiri, umetafsiri makosa. Na hali kadhalika pia amekosea katika kutafsiri aya katika Qur'ani aliposema nun walqalami wama yasturun. Msikilizeni atakavyokuisoma hiyo aya, kisha namna atakavyokuitafsiri, kisha nitamweka sawa.
Ameapa tena katika suratu Al-Qalam akasema nun, Allahu a'lam bimuradih, walqalami wama yasturun, na apa kwa kalamu na kile kinachoandikiwa, na kile kinachoandikiwa
Naam, nadhani mmemsikia alivyoitafsiri hiyo Qur'ani. Nun, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, nun walqalami wama yasturun. Kisha mkamsikia namna alivyoitafsiri. Faqulta wama yasturun, na nukuu maneno yake kwa namna alivyotafsiria. Ukasema wama yasturun, na kile kinacho, akatafsiri hivyo.
andikiwa,
Mulimsikia alivyotafsiri.
na kile kinachoandikiwa
Nadhani mmemsikia vizuri sana alivyoitafsiri. Wama yasturun, akasema na kile kinacho,
andikiwa
amekosea katika tafsiri. Sasa kwa namna ulivyotafsiri wewe khatibu wa mimbari ya Vetenari, kwa mpangilio wa hii tafsiri ulivyoitafsiri hii Qur'ani, itatulazimu sisi tuisome Qur'ani hivi: nun walqalami wama yustaru, si wama yasturun. Nun walqalami wama yustaru, na kile kinacho, ndio maana yake, kwa sababu ja'alta ma naib alfa'il, wewe ulijalia hii ma nun walqalami wa ma, hii ma ukajalia ni naibul fa'il, lakini wewe ukajalia ma ndio naibul fa'il, ukatafsiri makosa.
andikiwa
Kosa la kwanza. Kosa la pili, alfi'lu ghairu majhul. Kwanza hii fi'il si majhul, ni maalum. Wewe ukaifanya ukaitafsiri kimajuhuli na kile kinacho,
andikiwa
ndio nikasema itatulazima sisi ni Qur'ani tusisome tena nun wal qalami wa ma yasturun, tuseme nun wal qalami wa ma yustaru, kulingana na mpangilio wa tafsiri yako, kwa kujalia ma naib alfa'il ambapo ni kosa, na ya pili alfi'lu ghairu majhulin, si majhuli, ni maalum, kwa sababu wa huwa min af'ali alkhamsa wa ma yasturun min af'ali alkhamsa yurfa'u bi thubuti nun, inarufaishwa kwa kuthubutu nun. Walfa'ilu wau aljamaa, fa'ili yake ni wau ya jamaa, wa ma yasturun ni wau ya jamaa. Tanabah, tanabahi khatibu wa mimbari ya Vetenari, na kuomba utanabahi sana katika kutafsiri Qur'ani. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, usitafsiri vitu kwa rai yako, ni makosa. Fala tufassirhu rajman bilghaib, unatafsiri kama kurusha mawe tu, unaachilia tu litakalokuja tu mdomoni, twende tu, unarusha tu. Tanabah, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, usitafsiri kwa rai yako. Waqad jaa fi sunan Tirmidhi hadithun dha'afahu Bukhari asrika. Tizama katika Sunan Tirmidhi kuna hadithi aloidhoofisha Bukhari wako ambaye kwamba ni Albani. Man qala, Mtume asema yoyote ambaye kwamba atasema fil Qur'ani, atatafsiri Qur'ani biraihi, kwa rai yake, fa aswaba, na akapata, faqad akhta, mtu huyo amekosea. Mtume asema yoyote atakayetafsiri Qur'ani akasema jambo lolote katika Qur'ani akaitafsiri kwa rai yake na akapata kule kutafsiri, faqad akhtaa, mtu huyo amekosea. Je, ukikosea kwa rai yako? Ikiwa mtu ametafsiri Qur'ani kwa rai yake na akapata, Mtume asema mtu huyo amekosea. Je, ukaitafsiri kwa rai yako na ukakosea, itakuwa ni vipi? Kwa hivyo tanabahi, khatibu wa Vetenari, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, usione ni mashairi labda uweze ukatafsiri unavyotaka wewe kwa rai yako. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Nadhani nimemsikia namna alivyotafsiri hiyo aya. Ndugu yangu, na kutanabahisha tena, usitafsiri Qur'ani kwa rai yako, ni makosa. Kwa sababu hapa na nukuu namna alivyotafsiri, umezidisha kalima ambayo kwamba inayosema kuwa na pupa, kama ulivyosema kuwa na pupa. Falaisa fi hadhihi alaya, Kalimatu tahmilu maana kuwa na pupa. Katika hii aya hakuna mahali ambao inabeba maana ya hii ni kuwa na pupa, hakuna. Hii kuwa na pupa hii yake yeye ameitia, lakini katika hii aya hakuna mahali ambapo kwamba kuna sehemu ambapo kwamba inabeba hii ni kilma cha kuwa na pupa, hakuna. Tahadhari ndugu yangu kutafsiri Qur'ani kwa rai yako. Hadha kalamullah, ni maneno Mwenyezi Mungu haya. In kunta la tadri fasal wala aiba fi suali, ikiwa hujui uliza, hapana aibu, hakuna aibu mtu kuuliza. Na mimi nakwambia kila masaa, Sheikh Abu Eid Muhammad Eid yupo hapo hapo Dar es Salaam, ungemfuata atakusomesha. Hata pia licha kwamba mimi nakwambia uende na vitabu vya Maulidi, hata pia Qur'an nenda kwake. Kama una matatizo na mushkili wote katika kutafsiri, atakusomesha, atakufahamisha, utaelewa. Lakini sio tafsiri Qur'ani kwa rai yako. Ni maneno Mwenyezi Mungu haya, si mashairi, sio mashairi.
Wama ajalaka an qaumika ya Musa, kitu gani kilichokufanya ukawa unapupa ukawaacha watu wako haraka Musa ukaondoka? Qala hum ulai ala athari wa ajiltu ilaika rabbi litarda, kilichonifanya watu wangu kabla sijawapangilia vizuri na kuwapanga vizuri kuwaacha, nimekuwa na pupa ya kuja kwako ewe Mola wangu, litarda, ili uniridhie. Unapupa, unapupa,
Nadhani nimemsikia namna alivyotafsiri hiyo aya. Ndugu yangu, nakutanabahisha tena, usitafsiri Qur'ani kwa rai yako, ni makosa. Kwa sababu hapa nanukuu namna alivyotafsiri, umezidisha kalima ambayo kwamba inayosema kuwa na pupa,
unapupa, unapupa.
kama ulivyosema kuwa na pupa. Falaisa fi hadhihi alaya kalimatu tahmilu maana kuwa na pupa. Katika hii aya hakuna mahali ambao inabeba maana ya hii ni kuwa na pupa, hakuna. Hii kuwa na pupa hii yake yeye ameitia, lakini katika hii aya hakuna mahali ambapo kwamba kuna sehemu ambapo kwamba inabeba hii ni kilma cha kuwa na pupa, hakuna. Tahadhari ndugu yangu kutafsiri Qur'ani kwa rai yako. Hadha kalamullah, ni maneno Mwenyezi Mungu haya. In kunta la tadri fasal wala aiba fi suali, ikiwa hujui uliza, hapana aibu, hakuna aibu mtu kuuliza. Na mimi nakwambia kila masaa, Sheikh Abu Eid Muhammad Eid yupo hapo hapo Dar es Salaam, ungemfuata atakusomesha. Hata pia licha kwamba mimi nakwambia uende na vitabu vya Maulidi, hata pia Qur'an nenda kwake. Kama una matatizo na mushkili wote katika kutafsiri, atakusomesha, atakufahamisha, utaelewa. Lakini sio tafsiri Qur'ani kwa rai yako. Ni maneno Mwenyezi Mungu, sio mashairi. Naam, hivi sasa wasikilizaji na watazamaji, naomba mumsikilize Khatwibu wa Vete Nari. Anataka kuwapa wale waumini waliokuja katika khutba ya Ijumaa kusikiliza khutba yake, anawapa research aloifanya yeye, research katika Qur'ani. Amekwenda kufanya bahthi, amefanya research ya nguvu katika Qur'ani. Kuna mambo ambayo kwamba ameyagundua yeye. Hebu msikilizeni namna anavyotumia lugha za kuwapamba pamba wale mustami'in waliokuja kusikia khutba yake, kisha alafu nitakuja kumweka sawa, mujue hiyo research aliyoifanya yeye au ni watu wengine.
Nilikuwa nikifanya research katika Qur'ani kwa sababu namshukuru Allah, Qur'ani nimeihifadhi. Nilikuwa nikifanya research katika Qur'ani kwa sababu namshukuru Allah, Qur'ani nimeihifadhi. Nikaoanisha baina ya manabii mmoja baada mmoja na Muhammad, nikamkuta Muhammad yuko juu, hafikiwi na yoyote hata katika mitume, sembuse mimi na wewe. Nikamweka Musa hapa na Muhammad hapa, nikatazama namna Musa alivyokuwa akitafuta radhi za Mola wake, na Allah anamwambia Muhammad, nimekwisha kuridhia. Wama ajalaka an qaumika ya Musa qala hum ulai ala athari wa ajiltu ilaika rabbi litarda, litarda, ili uniridhie.
Musa anatafuta radhi za Allah, anamwambia nafanya yote haya kwa kutafuta radhi zako, na Allah anamwambia Muhammad kabla hajaomba radhi zake, nimekwisha kuridhia, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Musa anaomba akunjuliwe kifua chake na moyo wake, anasema katika suratu Taha, rabbi shrah li sadri, ewe Allah nikunjulie kifua changu. Muhammad anaambiwa alam nashrah laka sadrak, hatuja kukunjulia kifua chako. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nimegundua aya ndani ya Qur'ani tukufu katika Suratul Hijri, Allah kuapa kote kumtetea mtume wake, ukisema hii tuweke pembeni, kubwa zaidi kuliko yote hayo, Allah anaapa kwa umri na maisha ya Mtume Muhammad. Sasa mimbari ya vetenari inakupa sasa research nyingine iliyofanya ndani ya Qur'ani tukufu hadi kugundua ya kuwa jinsi gani Allah alivyomheshimu Mtume Muhammad, alivyomtukuza Mtume Muhammad, alivyompandisha Mtume Muhammad kiasi ambacho hakuna aya ndani ya Qur'ani nzima Allah aliwahi kumnadi Mtume Muhammad kwa jina lake. Allah subhanahu wa ta'ala anamwita Adam, anamwambia wa ya Adamu, wa ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, ewe Adam kaa wewe na mkeo peponi. Ya Nuhu hbit bisalamin minna, ewe Nuhu teremka kwa salama kutoka kwetu. Allah anapotaka kumnadi mtume wake Muhammad, hakuna pahala ndani ya Qur'ani au kuna aya iliyosema ya Muhammadu, ewe Muhammad, hakuna. Bali anapotaka kumnadi anamnadi kwa wadhifa na cheo chake cha unabii na utume. Sikiliza vizuri. Ya ayuha nabiyu, ewe nabii, yani Nabii Muhammad.
Nadhani mumemsikia khatibu wa mimbari ya vetenari amefanya research katika Qur'ani. Anawaambia wale waumini wa vetenari, sikiliza research. Mimbari ya vetenari sasa inakuletea research ndani ya Qur'ani.
Sasa mimbari ya vetenari inakupa sasa research nyingine iliyofanya ndani ya Qur'ani tukufu.
Yani yeye ndo amefanya research, amegundua hayo, na ambao kwamba sio sahihi, ni maneno ya urongo, ni kutezeana shere huko. Hayo sio maneno ambayo kwamba yeye ndo ameyagundua katika Qur'ani, ni urongo. Ungetumia tu lugha tu, ungesema bana, nimenukuu haya maneno kutoka katika kitabu cha shekhe fulani, basi si aibu. Lakini kusema kwamba nimefanya research ndani ya Qur'ani, yani wewe ndio umegundua haya maneno kwamba ni mapya, watu hawayajui, ndio mwanzo watu kusikia kwako, sio sahihi.
Nimegundua aya ndani ya Qur'ani tukufu katika Suratul Hijri.
Kwa nini? Kwa sababu nasema haya maneno aliyoyazungumza yote mlioyasikia ni maneno ambayo kwamba tayari yameshaandikwa katika vitabu. Tena kuna muhadhara kamil ambao kwamba bahthi hii ni ambao kwamba huyo aliyoizungumza ya Sheikh Abdul Hamid Kishki, huyu ni Masri huyu ameeleza muhadhara kamil hivi hivi alivyozungumza huyu khatibu veterinary. Haya maneno ambayo kwamba yeye adai amefanya research, Sheikh Abdul Hamid Kishki ashayazungumza haya. Isitoshe, Sheikh Abdul Hamid Kishki ameyazungumza, wa alqahu aidan Sheikh Al-Allama Abdul Ba'ith Al-Kattani ameeleza pia, nimeyakuta kwake, na pia ninayo mimi CD mwanzo mpaka mwisho, CD ninayo lihadha Sheikh haula hadha almawdhu'i, nayo CD mwanzo mpaka mwisho ya huyu shekhe aeleza maudhui haya tena kwa mpangilio hivi hivi kama namna alivyozungumza huyu khatibu veterinari, hivi hivi alivyozungumza.
Nayo mimi CD. Sasa haya maneno tayari yameshazungumzwa, CD zipo, na isitoshe halikadhalika katika mausua ya khutbat al-mimbariya wakadhalika fi mawsu'ati al-khutab al-mimbariya. Ukienda katika hichi kitabu cha khutbatul mimbariya utakwenda kupata kitabu kama hiki. Ni kitabu kinachojulikana maarufu, kinapatikana katika maktaba zote za Kenya. Kafungue katika hichi kitabu kisha uone yaliyopo ndani ni haya haya ambayo kwamba huyu khatibu wa veterinari ambayo kwamba anayoyazungumza. Sasa khatibu wa veterinari anataka kujionyesha mbele ya wafuasi wake kwa kuwa wale wameghurika na yeye na yeye ameghurika na wao. Sasa anajiona yuko juu ya mimbar ya kwamba sasa sikilizeni, mimbar ya veterinari inawaletea research ndani ya Qur'ani kuonyesha kwamba yale aliyoyazungumza yeye ndo amefanya research yeye khatibu wa veterinari.
Sasa mimbari ya vetenari inakupa sasa research nyingine iliyofanya ndani ya Qur'ani tukufu.
Jamani, kweli ni amana katika ilmu hii? Siku taziana shere huku. Yaani mazungumzo yashazungumzwa na wanazuoni, yashatungwa na wanavyuoni, yapo kwenye vitabu, zipo CD, wameeleza katika mihadhara mbalimbali. Yaani huyu hutukwa CD kwenda kusikiza, huenda kumsikia Sheikh Abdul Hamid Kishki, huenda kutukwa zitabu, kisha huja kuwadanganya wale waliokuja kusikia khutba Ijumaa, huwadanganya kwamba yeye ndo aliyofanya bahthi. Wanavyuoni wamefanya bahthi na marisachi usiku mzima, hawalali mpaka adhana alfajiri, hutunga vitabu, kisha yeye huenda kunukuu, kisha hudai kwamba yeye ndo aliyofanya research. Subhanallah. Fala takhda'na, usitudanganye bana. Hakika yetu sisi naarifu aina yu'kalul katifu, sisi twajua bana nyama huliwa wapi, huanza kuliwa wapi, sisi twajua. Na sisi twajua usiende usiku hukulala waanza kunukuu maneno katika vitabu, hujepa maneno hapa, hutukua hapa, hujepa hapa, kisha ukija katika mimbar hujifakhiri kwamba wewe ndio ufanya research. Ndio ule mshairi akasema, aya man yasriku alkalimati laylan bidhanni alaini la tarni yaqinan fasirraka ainu zarqa'in ra'athu fakun rajulan iswamiyan rasinan. Ule mshairi hakukosea aliposema aya man yasriku alkalimati laylan, mwenye kuiba maneno ya watu usiku. Khatibu wa veterinari huyo, mwenye kuiba maneno ya watu usiku, bidhanni laini la tarni yaqinan, kwa kudhania yaqini kwamba lile jito halikuoni, kwa dhana ya kwamba una yaqini kwamba jito halikuoni. Usiku mzima nkao hujepa maneno ya wanavyoni katika vitabu ukadhania kwamba mato hayakuoni. Fasirraka ainu zarqain ra'athu, siri yako limekuona wewe lile jito la zarqa, ainu zarqa. Hili ni jito la mwanamke. Katika tarehe ukimsoma, ainu zarqain ni jito la mwanamke ambaye kwamba ilikuwa ana kipawa. Ule mwanamke alikuwa akiona mwendo wa siku 70, yeye alikuwa akiona. Sasa huu ni mfano nakupa ya kuwa fasirraka ainu zarqain ra'athu, siri yako kwamba lile jito la zarqai limekuona. Fakun rajulan isamiyan rasinan, kuwa ni mtu isamiyan, chako sema nchangu, ambao si chako sema si changu. Sasa wewe maneno si ya kwako, umekwenda kuyajepa usiku, hufungua zitabu za wanazuoni, hunukuu hapa, ukinukuu hapa, badala upande mimbar useme bana, sikilizeni haya maneno nilionukuu kutoka kwa mwanachuoni fulani katika kitabu fulani. Mpe heshima yake yule mwanachuoni, kwa sababu amefanya kazi usiku mzima hakulala. Wewe unakwenda kunukuu, kisha unakuja khutba Ijumaa unasema sikilizeni research namna nilivyofanya katika Qur'ani. Yani wewe ndio umegundua wewe, wale waliotunga hawana maana wale. Wewe ndio kwamba ndio wajiona hodari, mwanachuoni uliokamilika, Tanzania hakuna kama wewe, wajiona wewe ndio mkamilifu. Si ungwana wala hii si amana katika ilmu. Chako sema ni changu, na kitu ambacho si chako sema si changu, si aibu. Wakun rajulan isamiyan rasinan, kuwa ni mtu isamiyan, jisifu na ujigambe na chako, sema hichi ni changu, lakini usijigambe na kusema ni chako, kumbe ni cha watu. Zitabu tunazo twaziona, na CD tunazo za kina Sheikh Abdul Hamid Kishki wa kutoka Masri, wameeleza muhadhara kamili, kisha huja kujisifu mbele za watu. Nadhani mumenielewa vizuri waumini wa Masjid ya Vetenari. Mwambieni khatibu wenu awape ukweli.
Na kama hataki kuwapa ukweli, mimi nitawatumia hizo vitabu, nitazileta msikitini, zigawanye, kila mmoja avione hizo vitabu za khutba ya mimbaria na CD ambapo kwamba tunazo kueleza hivyo hivyo ala hadha namat, mpangilio huu huu walivyozungumza huyo khatibu wenu. Kisha mtaona hii ni research iliyofanywa kitambo au ni research iliyofanywa huyo khatibu wenu. Nyie hapo ndo mtakuwa majaji na ndo mtahukumu. Nadhani hapo imefahamika. Tunakwenda tena mbele kifungu kingine, mtamsikia namna atakavyokuzungumza, kisha na mimi nitamweka sawa. Falyatafadhal mashkuran.
Ya ayuha nabiyu imekuja kwa wingi sana, na ya ayuha rasulu kwa kumbukumbu yangu imekuja mara moja. Ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilaika min rabbik, na ya ayuha rasulu kwa kumbukumbu yangu imekuja mara moja.
Naam, nadhani mustamiini mumemsikia khatibu wa mimbar ya Vetenari asema kwa kumbukumbu yangu ya ayuha rasulu katika Qur'ani imekuja mara moja peke yake,
Na ya ayuha rasulu kwa kumbukumbu yangu imekuja mara moja.
kwa kumbukumbu yake, kama namna mlivyomsikia alivyosema kwa kumbukumbu yake ya ayuha rasulu imekuja mara moja peke yake kwenye Qur'ani. Sasa mimi sikwambii kwamba umekosea wala sikwambii kwamba hukuhifadhi Qur'ani. Umehifadhi Qur'ani na sikwambii kwamba umekosea, walakin aqulu laka nasita, lakini nakwambia umesahau ama umepitikiwa pitikiwa labda, sababu binadamu pia usahau, umesahau. Walakin aqulu laka ya ayuha rasulu qad jaa fi alquran alkarim marratayn wa kilahuma fi surati almaida. Ya ayuha rasulu imekuja mara mbili, kwa kumbukumbu yako imekuja mara moja, kwa kumbukumbu yangu mimi nilofanya imekuja mara mbili. Wakilahuma fi suratul Maida, na zote hizo aya mbili ziko katika sura moja, suratul Maida. Na aya zenyewe ni hizi. Aya ya kwanza katika suratul Maida, ya ayuha rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri min alladhina qalu amanna biafwahihim. Na nyingine, ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nasi inna Allaha la yahdi alqauma alkafirin. Kwa kumbukumbu yako umeona ya kwamba ya ayuha rasulu katika Qur'ani imekuja mara moja, lakini mimi nakwambia kwa kumbukumbu yangu nilofanya, ya ayuha rasulu katika Qur'ani imekuja mara mbili na zote ziko katika sura moja ambayo kwamba ni suratul Maida. Aya ya kwanza, ya ayuha rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, mpaka mwisho wa aya. Na aya ya pili, ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, mpaka mwisho wa aya. Aya zimekuja mbili mpaka tena, na aya zote mbili imekuja katika suratul Maida. Kwa hivyo sikwambii umekosea wala sikwambii kwamba tu kuhifadhi Qur'ani, lakini laqad asaba hafidhataka shay'un min virus, kidogo kuna virus imeingia, na mimi nikapendelea nikupatie antivirus, tusafishe ile virus ambayo kwamba ilikuingia mpaka kusahau kutoa aya, kusema kumbukumbu uliofanya aya ni moja na aya ziko mbili. Kwa hivyo sikwambii kwamba hukuhifadhi, kuhifadhi Qur'an umehifadhi, na sikwambii kwamba umekosea, iko mtu kughafilika kupitikiwa, lakini walaqad asabak hafidhataka shay'un min virus, na antivirus nishakupatia. Na ukitaka uhakika kafungue suratul Maida utapata aya ziko ni mbili, ya ayuha rasul zimekuja mara mbili. Khatibu wa mimbar ya Vetenari mutamsikia tena anasema ya kwamba katika research aliyofanya yeye, yani anasema kwamba amezunguka katika wilaya ya Temeke, madrasa zote ambazo kwamba za matwari hazina mielekeo katika elimu. Yani yeye amefanya uchunguzi wake, kila madrasa ambayo kwamba ndani kuna twari, basi madrasa hiyo wanafunzi hawana mwelekeo katika Qur'ani wala elimu.
Na nimefanya research katika wilaya hii ya Temeke, madrasa yoyote inayopiga madufu haina maendeleo ya Kiqur'ani.
Na nimefanya research katika wilaya hii ya Temeke, madrasa yoyote inayopiga madufu haina maendeleo ya Kiqur'ani, ni wachache mno. Watoto wanasoma mwaka wa 3, wa 5 hadi wa 10, hata mabadu alfiqhiyya juzu ya kwanza mpaka ya 3 hawajahifadhi. Hata sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawajahifadhi. Mguse kwenye kasida Shughulul mahabba shaghalani.
Nadhani mmemsikia. Kisha akasema ya kwamba utakuta wanafunzi wanasomeshwa tu sauti, Nahwandi, Sika, Ajami, Bayat Kurdi, yani hizo ndo ameziona peke yake, kama mlivyomsikia atakapokusema tena.
Hatari! Mtoto anafundishwa sauti tu, Nahawandi, Bayati, Hijazi, Sika na Ajami, sijui na kitu gani, hajui ahkamu za Qur'ani.
Kwa namna ulivyosema wewe kwamba madrasa za Ahlusunna wal Jamaa laysa fiha siwa naghamati wadufufi, hadha kidhbun bawahun, ya kwamba hakuna kitu kinachosoma pale ndani ni matwari na sauti tu hizi nahawandi na sika. Huu ni urongo kabisa, ni urongo, bali nitakwambia ni unafiki. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu huu ni ugonjwa wenu. Ndio wale Waarabu wakasema ramatni bidaiha wansallati, amenietea mimi ugonjwa wake kisha akanihepa akanishopoka. Huu ni ugonjwa wenu mawahabi, lakini mkaamua kushopoka kutuatia sisi. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu ukiangalia katika madrasa za kiwahabi, msione kwamba wanafunzi wanasomeshwa elimu sana mkaona labda kuna fani nyingi nyingi wanasoma. Masomo yao wanaosomeshwa wao nkupinga maulidi, nkupinga ziara, kuzuru makaburi, kupinga talkini, kupinga khitma, kupinga kutukola jeneza kwa la ilaha illallah, kupinga tausia, zote zile ndo wanazo. Na ushahidi ni kwamba mimi mwenyewe nimeona, si masala kwamba nayazungumza labda ni habari nimetewa, ni mimi mwenyewe, ni kitu nimesadikisha mwenyewe. Wanafunzi wangapi ambao kwamba mimi nimepambana nao wakiwahabi, mwanafunzi wamuuliza kam furudhul wudhui hajui, yaji kuna kitu hukuangalia hajui, mmageni kwake, kam furudhul wudhui hajui, lakini mguse tu mwambie wasemaje kuhusu talkini, atakwambia bid'a. Wasemaje kuhusu maulidi, bid'a. Hizo ndo wanazosomeshwa peke yake, za kupinga tu talkini, kupinga kutukua jeneza kwa la ilaha illallah, kumswalia mtumi wakati maiti akifukiwa, kuleta uradi kwa sauti baada ya hizo tu ndo hupinga wao. Ndio masomo wanaosomeshwa katika madrasa zao, hakuna lengine. Lakini hebu mguse katika upande, muingize katika kawaid, katika ilmu za sarfa, balagha, nahwu, zote hebu muingize. Ikiwa furudhul wudhui ni mambo ambayo kwamba wanafunzi husomeshwa, mwanafunzi wa chumba cha pili ajua kama furudhul wudhui, lakini unaweza kulipata jibaba liko chumba cha sita lendao, atakumaliza mutawasita ingethana kama furudhul wudhui hajui. Na ni mambo ambayo kwamba tumeyaona katika madrasa za Kiwahabi. Leo wasema kwamba madrasa ambayo kwamba ndani hupiga maulidi hazina mielekeo, na huo ni urongo unaozungumza, kwa sababu tukizungumza la mambo ambayo kwamba ya ukweli, wacha wewe unaozungumza maneno hayo, khatibu wa mimbar ya Vete Nari, ambao kwamba wewe umri wako ni miaka 35, waulize wazee, hebu wajaribu ukae chini uwaulize wazee, timbuko la elimu katika Afrika Mashariki imetoka kwa kina nani? Elimu, timbuko ya elimu katika Afrika Mashariki, katika East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania, timbuko ya elimu inatoka kwa watu hao ambao kwamba katika madrasa zao hupiga matari. Hizo naramati hizo ulizozitaja na hawandi sika, elimu imetoka hapo kwao. Na hata si ajabu wewe tukifuata silsila yako ya elimu, si ajabu kama si wewe hukusoma kwa mtu hatwari, basi shekhe lako asoma kwa mtu hatwari. Haya ni maneno ambayo kwamba wayazungumza, sijui wafanya kampeni labda hapo katika wilaya ya Temeke, ili jamaa wapate kuwatoa wanafunzi wawalete katika madrasa hizo zenu za Kiwahabi, labda kufanya siasa, maanake kampeni wafanya hii. Imekuwa pia katika dini pia watu hufanya kampeni, hufanya siasa, maanake kuonyesha watu watoe wanafunzi wao katika madrasa za matwari walete katika zenu za Kiwahabi za kukufurisha watu, kuwaita watu makafiri. Lakini mimi nakupa challenge, ikiwa waona kwamba madrasa zetu Za Ahlusunna wal Jamaa kwamba hakuna elimu, wanafunzi hawahifadhishi Qur'ani. Basi mimi nimetoa challenge, na ni challenge naitoa. Hii ni challenge naitoa. Watoeni wanafunzi wenu wa Kiwahabi, na sisi tutawatoa wanafunzi wetu katika madrasa hizo za matwari ambao wadai kwamba hazina mielekeo katika Qur'ani. Watoe wanafunzi wenu wa Kiwahabi, na sisi tutatoa wanafunzi wetu katika Ahlusunna wal Jamaa, tutawatoa. Sasa hapo ndo tuwaweke sasa wapambane katika musabaqatul Qur'an, katika mashindano ya kuhifadhi Qur'ani, tuangalie nani atakayetoka daraja ya kwanza. Bas, haina haja kuandikwa kwa mate kama wino uko, si wino upo. Toeni wanafunzi wenu na sisi tutawatoa kwetu. Pangeni mwataka siku gani, mahala gani, waje wapambane. Kisha uangalie hapo ndo utajua kama kuna ajami na sika na hawandi, utajua hapo. Nadhani paka hapo imefahamika vizuri.
Hatari! Mtoto anafundishwa sauti tu, Nahawandi, Bayati, Hijazi, Sika na Ajami, sijui na kitu gani, hajui ahkamu za Qur'ani.
Sasa mimi nakwambia, fa amma an-naghamatu ilmun min al-ulumi fala junaha fi ta'allumihi. Ama hizo naghma ulizozitaja, ajami, sika na hawandi, zote ulizozitaja, ilmu min al-ulum, hizo ni elimu ambapo kwamba zinasomeshwa na hakuna ubaya mtu kusomeshwa. Watu wanasomeshwa kuna sauti mzuri. Zipo aya ndani ya Qur'ani zimeeleza namna mtu kuwa na sauti mzuri. Zipo hadithi za Mtume Muhammad aeleza na kusifu mtu kuwa na sauti mzuri. Kuna kauli za wanavyoni walosifu mtu kwa mtu atakana na sauti mzuri. Kwa hivyo hizi ni ilmu ambazo kwamba zinasomeshwa. Sasa mtamsikia tena khatibu wa mimbari ya vetenari anadai ya kwamba ahadithi zote zilizokuja kueleza masala ya arshi kwamba hadithi zote ni maudhui. Msikilizeni kisha nitamweka sawa.
Na si kweli kwamba Mtume Muhammad alikuwepo kabla ya dunia kuumbwa. Adam alipopulizwa roho akafungua macho akaona la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ni ahadithi zilizo maudhui, na huko si kumpenda Mtume, bali ni kumponza Mtume Muhammad. Ni ahadithi zilizo maudhui, na huko si kumpenda Mtume, bali ni kumponza Mtume Muhammad.
Nadhani mmemsikia asema ya kwamba ahadithi zilizokuja kueleza masala ya arshi zote ni maudhu. Hadha ghairu sahih. Haya maneno sio sahihi kabisa kabisa kabisa. Na hii ni kuonyesha kwamba wewe huna amana katika ilmu. Huna amana kabisa katika ilmu, wala huna uadilifu katika ilmu. Sasa wacheni tuithibitishe hii hadithi, tujue ni maudhui. Je, tunastahiki kuwafuata wanavyoni walotangulia walozielewa hadithi za Mtume, au twastahiki tumfuate huyu khatibu wa vetenari aliyoko wilaya Temeke? Kwanza jua ya kwamba annahu jaa hadithun sahihun, tena wasahahahu Bukhari asrika, Bukhari wa zama zako wewe, ambao kwamba ni Albani huyo, annahu kana nabiyan, hakika ke mtume kana nabiyan, alikuwa ni mtume wa Adamu baina ruhi wal jasadi, na Adam ilikuwa baina ya ruhu na mwili, hajaumbwa. Wa Adamu baina ruhu wal jasad, wa Adamu baina ruhi wal jasadi. Albani ameitaja hadithi hii katika kitabu chake kinachoitwa Thilal Janna. An Abdullah bin Shaqiq an rajuli qala qultu ya Rasul Allah mata bu'ithta nabiyan, lini ulitumilizwa kuwa mtume? Qala, akasema wa Adamu baina ruhi wal jasadi, na Adam yuko baina ya roho na mwili, hajatiwa roho. Ama al ahadithu, ama hadithi allati ambayo kwamba dallat ala kitabati ismi nabii ala al-arshi, iliyojulisha kuandikwa jina la mtume katika arshi ya Mwenyezi Mungu. Wewe khatibu wa vetenari ukasema hadithi zote ni maudhui kama namna mlivyomsikia alivyosema,
Ni ahadithi zilizo maudhui, na huko si kumpenda Mtume, bali ni kumponza Mtume Muhammad.
laysa sahihan, sio sahihi.
Bal jaa hadithun fil fatawa, juzu ya pili, fungua safha ya 150 fil fatawa, katika fatawa ya Bin Taimia. Huyo Shekhe lao Bin Taimia, msikizeni asema nini katika kitabu chake. Waqad rawahu Abul Hasan ibn Bishrani min tariqi Sheikh Abil Faraj ibn al-Jawziyyi fil Wafa bifadail al-Mustafa, fasaqa al-Harrani bin Taimia huyo asanada ila an qala, mpaka akasema an Abdullah bin Sufyan an Maisara qala qultu ya Rasul Allah mata kunta nabiyan, nilimuuliza Mtume, ya Rasul Allah mata kunta nabiyan, ulikuwa lini kwa mtume? Mata kunta nabiyan, lini ulikuwa mtume? Qala, alosema nani sasa hapo? Ni mtume. Lamma khalaqa Allahu al-ardha wastawa ila as-samai fasawahunna sab'a samawatin wa khalaqa al-arsha kataba ala saqi al-arshi Muhammadun Rasulullah khatamul anbiya wa khalaqa Allahu al-janna allati askanaha Adam wa Hawa fakataba ismi ala al-abwabi wal-awraqi wal-qubabi wal-khiyami wa Adamu bayna ar-ruhi wal-jasadi falamma ahyahu Allahu nadhara ila al-arshi faraa ismi فأخبر أنه سيد ولدك فلما غرهما الشيطان تابا wastashfa'a bismi. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asema ya kwamba alipoulizwa, asema Mwenyezi Mungu kutoka alipoiumba ardhi, alipoiumba mbingu, alipoiumba arshi, aliandika katika pambizoni mwake ya arshi Muhammadun Rasulullah khatamul anbiya. Wa khalaqa Allahu aljanna, Mwenyezi Mungu akaiumba pepo, pepo ambayo kwamba alomuingiza ndani yake Adam, baba yetu Adam na Hawa. Akaandika katika milango ya pepo, katika makuba, katika mahema, imeandikwa jina la Mtume Muhammad. Subhanallah. Falamma ahyahu Allah, Mwenyezi Mungu alipomhuisha, kumhuisha nani? Kumhuisha Adam. Fa nadhara ila al-arshi, aliangalia katika arshi ya Mwenyezi Mungu, fara asmi, akaona jina langu. Fa akhbara annahu sayyidu waladik, akapewa habari kwamba huyo atakuwa ni bwana katika watoto wako. Falamma gharrahum ash-shaytanu taba wastashfa'a bismi, shetani alipokwenda kumghuri na kutolewa peponi, aliomba msamaha na kumuomba Mwenyezi Mungu amshufaie. Aliomba msamaha kupitia kwa jina la Mtume Muhammad. Bin Taimia atolea ushahidi ile hadithi ya nyuma, na yeye waunga atolea ushahidi. Na sote twajua kwamba Bin Taimia licha kuitolea ushahidi hadithi maudhui, hata dhaifu haikubali. Bin Taimia hata hadithi dhaifu haikubali. Hapa atolea ushahidi Bin Taimia, ayaunga haya na kuyatolea ushahidi. Tuendelea, kisha ndo utatambia nani anastahili kufuata, tuwafuate hawa ama tufuate Khatwibu wa Vete Nari. Tukiendelea, qala sahibu Murshid al-Hair Abu al-Fadli Abdullah bin Muhammad bin Siddiq al-Ghimari asema isnaduhu jayyidun qawiyun, isnadi yake ni mzuri, qawiyun, tena ina nguvu. Waqala al-muhaddith, sikizeni jamani, al-muhaddith hawa ni wale muhaddithin walovama walozama katika fani za hadithi. Waqala al-muhaddith al-Sheikh Said Mamduh fi kitabihi Raf'i al-Manara, katika kitabu chake kinachoitwa Raf'i al-Manara asema fasawabu anna hadha al-isnada min sharti al-hasani ala al-aqal, asema sanadi hii kwa uchache tutasema ni hasan, kwa uchache tutasema Khatwibu wa Vete Nari kwa uchache wake, au asema maudhui.
Ni ahadithi zilizo maudhui, ni ahadithi zilizo maudhui.
Nadhani mmemsikia kwa uchache wake yeye au na maudhui. Huyu ni mwanachuoni almuhaddith Sheikh Said Mamduh, katika kitabu chake chaitwa Rafi al-Manara asema fasawabu ilo sawa anna hadha al-isnada, kwamba isnadi hii ni min sharti al-hasani ala al-aqal, katika daraja ya hasan kwa uchache. Wayusahihuhu man yudkhilu al-hasana fi sahihi ka Ibn Hibban wal Hakim. Al-Imam Ibn Hibban na Imam al-Hakim wao hadithi ikiwa kwao ni hasan, kwa wao huwa ni sahihi, kwa sababu sisi tunajua hadithi hasan iko baina dhaif wa sahih, iko katikati. Sasa kuna wanavyoni hadithi inapokuwa iko katika daraja ya hasan, wao kwao wao wanaiona ile hadithi ni sahihi. Fa Ibn Taymiyyah sasa, Ibn Taymiyyah baada iradi hadha alhadithi wa hadithi Umar qala, Ibn Taymiyyah sema fahadha alhadithu, hadithi hii yuayidu alladhi qablahu, inatilia nguvu ile ambayo kwamba imekuja kabla yake. Wahuma, na hizo mbili, katafsiri lil ahadithi sahiha, ni kama kuzitafsiri hadithi ambazo kwamba ni sahihi, ndio akaitolea ushahidi. Na hiyo yajulisha hadithi hii ni salihun kwake, ni yenye kusilihi lilistishhadi, kwa kuitolea istishhadi. Ingekuwa haikusulihi haingetoa ile istishhadi, lakini mpaka ilipokuwa imesilihi kwake ameikubali, akaamua kuitolea istishhadi katika kitabu chake. Ibn Taymiyyah ameikubali, na sote tunajua, hata nyinyi mnajua, nyinyi ambao kwamba Ibn Taymiyyah ndo shekhe lenu mwamtegemea, yajulikana hadithi ikiwa ni dhaifu, hata hiyo wewe wasema ni maudhui, hadithi kama ni dhaifu Ibn Taymiyyah haikubali wala haitegemei katika kuitafsiri Qur'ani. Hadithi yote kama dhaifu, Ibn Taymiyyah haitegemei hata katika kuitafsiri Qur'ani, haitegemei, itakuwa maudhui. Ikiwa dhaifu haitegemei, itakuwa maudhui. Sasa wewe khatibu Vete Nari hutuambia hadithi za arshi zote, hadithi zote ni maudhui. Sasa tukufuate wewe ama tufuate shekhe lako Ibn Taymiyyah? Sasa tumemsikia Ibn Taymiyyah kwa msimamo wake. Sasa twende kwa Bukhariyu. Sasa twende kwa Bukhariyu asrika fi kitabihi Silsilatil Ahadithi Dhaifa. Twende kwa Bukhari wako sasa, Bukhari wa zama zako wewe, ambaye kwamba ni Albani, katika kitabu chake Silsilatil Ahadithi Dhaifa, yaqulu, asema wa hadha alisnadu, isnadi hini ya hadithi hii ambayo kwamba mimi niloitaja, rijaluhu kulluhum ma'rufuna, isnadi yani wale wapokezi wa hadithi hii ni rijaluhu kulluhum ma'rufun, watu wote wajulikana, ile sanadi yote ile wale wapokezi wa hadithi wote wajulikana, thiqatu, tena ni thiqa, ghaira Muhammad ibn Saleh, isipokuwa mtu mmoja tu. Albani asema isipokuwa huu Muhammad bin Saleh, falam a'rifuhu wa man fawqahu min rijali tahdhib, asema isipokuwa huyu peke yake ndio simjui yeye. Fadhahir, iliyo dhahir, anna al-afata, kwamba maafa ya hadithi hii ni min Muhammad bin Saleh alladhi lam a'rifhu. Albani huyo, iliyo dhahir ni kwamba maafa ya hadithi hii ni kutokamana na huyu Muhammad bin Saleh ambaye kwamba mimi simjui. Walam yadhkuruhu al-Khatibu fi shuyukhi al-Wazzani. Walidhalika, na kwa hilo basi Albani asema walidhalika, na hilo qultu, nikasema innal haditha munkarun, hadithi hii ni munkar, na munkar, hadithi ikiwa ni munkar iko katika aksam ya dhaif, na hadithi ikiwa ni munkar iko katika aksamu ya hadithi dhaifu, zile aksamu dhaif, haiko katika maudhui kabisa. Hadithi kama ni munkar iko katika vigawanyo katika hadithi dhaifu, haipo katika maudhui. Kisha Albani akasema falau furidha, na lau itafaradhiwa annahu thiqatun fahuwa shadhun, kwamba ni katika thika, fahuwa shadhun, hadithi itakuwa ni shadh, hadithi itakuwa ni shadh. Kwa hivyo Albani yeye pia yuko 50-50, yeye yuko baina ya munkar na shadh.
Lao mtu huyu ataelezwa kwa uzuri kwamba hajulikana, basi kwake msimamo wake itakuwa hadithi hii ni shadh. Kama hajulikani msimamo wake ni munkar. Yeye pia uko 50-50. Hajui yuko wapi, yuko katikati pia Albani. Sasa hata tukaipeleka kwa shadhun, tuipeleke kwa munkar, vovote itakavyokuwa, bado hadithi haijafika kuitwa maudhui na Albani wala Ibn Taymiyyah. Lakini hoyo tu, isipokuwa leo tu tupata kusikia hadithi maudhui, ahadithi ambayo ni maudhui zote zenye kueleza masala arshi kutoka huyu khatibu wa vetenari. Maanake yeye ni hodari sana, yeye ndo ajua na ana elimu kuwashinda hawa wote. Jamani, ni ajabu kubwa sana, ni maajabu makubwa sana kumuona ya kwamba khatibu wa mimbari ya vetenari anadai ya kwamba hadithi zote zilokuja zenye kujulisha kuandikwa jina la mtume katika arshi ya Mwenyezi Mungu ni ahadithi maudhua, hadithi zote ni maudhui. Khatibu wa vetenari asema hivyo. Wa Bukhari asrihi, na Bukhari wa zama zake ambao kwamba ni Albani, ni shekhe lake ambaye kwamba yuamsifu sana katika sidi zake na yuamtegemea. Yaqulu, asema hadha alhadithu munkarun au shadhun, hadithi hii ni munkar ama ni shadh. Walaysa alhadithu almunkaru min aqsami almawdhu'i wa kadhalika ashadh, hadithi munkar na shadh haziko katika vigawanyo ya maudhui. Na Ibn Taymiyyah, Sheikh al-Islam Ahmad ibn Taymiyyah halikadhalika pia shekhe lake yomtegemea sana na kumsifu sana katika sidi zake, na yeye katika msimamo wake yastashhidu bihadha alhadith, ametolea ushahidi hadithi hii. Na kama tunavyomjua Ibn Taymiyyah hawezi kutolea ushahidi hadithi ambayo kwamba ni dhaifu, itakuwa maudhui. Ikiwa hadithi dhaifu Ibn Taymiyyah hatolei ushahidi, haikubali katika kuitafsiri Qur'ani, itakuwa maudhui. Ayuha nnas, enyi watu, baina ya maneno ya huu khatibu wa vetenari mulomsikia na baina ya msimamo wa Ibn Taymiyyah na baina ya msimamo wa Albani, faman alladhi fil haqq, ni yupi ambaye kwamba yuko katika haki? Tunataka na tumfuate nani? Maanake twaona hapa wagongana wao kwa wao, kuna tanakudh baina ya hawa watu watatu. Kuna khatibu wa vetenari na kuna Albani na kuna Ibn Taymiyyah, watu watatu hawa, kila mmoja ana msimamo wake katika hii hadithi. Faman alladhi fil haqqi, ni nani ambaye kwamba yuko katika haki? Maanake tunaona wao kwa wao wagongana, kimeumana, si mchezo. Sasa tumfuate nani katika hawa watatu jamanini?
Na si kweli kwamba Mtume Muhammad alikuwepo kabla ya dunia kuumbwa. Adam alipopulizwa roho akafungua macho akaona la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ni ahadithi zilizo maudhui, ni ahadithi zilizo maudhui.
Subhanallah, subhanallah. Tusomeni jamanini, elimu ni bahari. Na hadithi hii kama namna nilivyoitanguliza kwenu nyinyi, qad sahahahu ba'dhu almuhaddithina, ni hadithi ambayo kwamba imesahihishwa na baadhi ya wanavyoni min almuhaddithina, tena almu'tamadina, wanavyoni ambao kwamba wenye kutegemewa, waliosahihisha hadithi kama hii, wakaijalia kwamba hadithi hii ni katika daraja ya hasan, na baadhi yao wakasema kwamba isnadi yake qawiyun, ina nguvu. Faya khatiba mimbar vetenari, khatiba mimbar vetenari, labda nikuulize, maneno haya umeyapata kutoka wapi? Maneno yako mazuri sana, lakini umeyapata katika kitabu gani? Ndio hata rafiki yangu Al-Sheikh Al-Allama Al-Mujahid Al-Kabir Sheikh Abu Eid Muhammad Eid kutoka Dar es Salaam alinifurahisha sana katika ile CD yake ambaye kwamba alikufanyia raddi katika masala ya Arafa kwa kusomesha. Alikufahamu vizuri na yeye anakufahamu vizuri kuliko mimi, kwa sababu yeye yuko karibu na wewe huko.
Ndio akawa akisema kwamba maneno yako mazuri sana, lakini yanapatikana kitabu gani?
Maneno haya ni mazuri, yanapatikana kitabu gani? Maneno haya ni mazuri, yanapatikana kitabu gani? Maneno haya yapo kitabu gani?
Naam, sadakta, umesema kweli Sheikh Abu Eid, maneno yake huyu ni mazuri, lakini yanapatikana kitabu gani? Anazungumza mambo tu kuyatoa katika akili yake na kupitisha hukumu namna anavyotaka yeye. Naomba utoe CD uniambie ya kwamba maneno haya umeyapata kutoka kwa shekhe gani au kitabu gani, ya kwamba ahadithi zote zilokuja kueleza masala ya arshi, yani jina la mtume kuandikwa katika arshi ya Mwenyezi Mungu, umesema ahadithi zote ni maudhua. Naomba utoe CD utueleze na utufahamishe, utuambie umepata katika kitabu gani, kama namna Sheikh Abu Eid Muhammad Eid alivyokuelezea. Hii ni CD part 2 ambayo kwamba itakoma hapa, itaendelea kwa sababu hii ni CD ambayo kwamba DVD iliyobeba yani part 1 na part 2. Kwa hivyo itaendelea tena, kuna DVD ya pili ambayo kwamba part 3 itaendelea katika DVD kama hiyo. Ukifuatilia kwa makini, asa khair, huenda ukafaidika, utajua ukweli uko wapi. Ndugu wasikilizaji, watazamaji, hapa ndio mwisho wa CD, na kitu ambacho kwamba ninachotaka kumwambia khatibu wa mimbari ya Vete Nari ni kwamba yote haya nilozungumza bado sijakujibu mimi. Ni kama kusafisha barabara, ni mfano kusema ni kama utandu, bado hatujapakua. Hii ni kama kuondosha utandu ule wa juu juu, bado hatujapakua. Ipo CD ipo njiani, itakufikia nyingine. Hizi ni kama tela, maanake hii ni tela, sinema ipo njiani inakuja. Na la mwisho ni kukwambia, ikiwa mahala popote wewe una mushkil, mahala popote umesoma hukufahamu, ingawa mimi labda niko mbali, niko Kenya, labda niko mbali sana, lakini yuko sheikh ambaye kwamba yuko karibu, Al-Alim Al-Mujahid Al-Kabir Sheikh Abu Eid Muhammad Idi yuko hapo Dar es Salaam, mfuate na vitabu, kitabu cha Burda, kitabu cha Wasilatu Shafi, kitabu cha Barazanji, nenda kwake upige goti, atakusomesha, atakufahamisha, lakini sio kupanda katika mimbari ya Vete Nari kuanza kupotosha watu na kuwashirikisha watu. Kwa hivyo mpaka hapa tumeelewa, mpaka hapa nitakoma. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.